Pamoja na mafanikio hayo, shule pia inatoa ufadhili wa kufundisha bure wanafunzi wanaofaulu vizuri katika mitihani yao, yani scholarship. Pia hivi karibuni shule za Al-Muntazir ziliwadhamini walimu wakuu 10 kutoka shule za serikali za mkoa wako kushiriki mafunzo ya uongozi bora wa shule ili kuisaidia serikali ya mkoa wako kupitia mafunzo walimu wake, kuipatia mafunzo walimu wake. Jumuiya ya shule za Al-Muntazir pia inashiriki katika juhudi za kusaidia jamii. Wanafunzi na wafanyakazi huchanga kidogo walichonacho na kuwapatia wananchi wenye shida kwa kupanga kuwatembelea kwenye vituo vyao. Pia hivi karibuni tumeweza kuchangisha damu kutoka kwa walimu, wanafunzi na wafanyakazi wa shule zetu ili kuokoa maisha za wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kuendelea na mipango mbalimbali ya kusaidia maendeleo ya nchi yetu. Penye maendeleo hapakosi changamoto, ndugu mgeni rasmi. Licha shule hizi kuwa zinachukua ada ndogo kuliko shule nyingine zinazotoa elimu ya aina yake, bado shule za Al-Muntazir zimetii amri na maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Ufundi na Teknolojia. Ada za shule za Al-Muntazir ziko chini sana kuliko shule nyingine zinazofundisha mitaala ya kimataifa. Wakati Al-Muntazir inatoza ada ya shilingi milioni 2.5, wenzetu wanatoa ada baina ya milioni 8 hadi milioni 15. Tunatoa elimu ya kimataifa ambayo inafundishwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, viwanja vya michezo mbalimbali pamoja na bwawa la kisasa la kuogelea kwa shilingi milioni 2.5 tu kwa mwaka. Hivi shule gani nyingine binafsi inaweza kufanya hivyo? Hayo yote tunafanya ili kuwawezesha watoto wa wazazi wenye vipato vya chini kupata elimu bora kwa ajili ya watoto wao. Pia shule zetu zina mpango bora wa kuwawezesha wazazi kulipa ada kwa kutumia installments kuanzia mara 2 hadi mara 6 katika mwaka kulingana na uwezo wao. Katika kila shilingi ambayo inakusanywa kupitia ada ni lazima irudi kuhudumia walimu na wanafunzi wetu. Kwa ujumla, wengi wa wazazi wenye watoto wanaosoma kwenye shule za Al-Muntazir tunashirikiana nao vizuri na wanakubaliana na sera za shule zetu. Pia kamati za wazazi wa shule zetu pamoja na bodi ya wazazi ya seminari zimepitishwa na sasa zimeanza kazi kama tulivyoagizwa na Wizara ya Elimu, Ufundi, Sayansi na Teknolojia.
Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli kwa kuamua kumuunga mkono katika azma yake kubwa ya kuhakikisha anaitimiza ndoto ya watoto wa Kitanzania sambamba na wimbo wetu au maneno mazuri yaliyotolewa na Wanabendera. Lakini la pili niwapongeze sana kwa kupiga hatua kubwa. Shule nyingi zinaanzishwa lakini hazikui. Hazikui kwa changamoto tofauti mbalimbali. Ziko changamoto za kiuongozi, ziko changamoto za kipato, ziko changamoto za mifarakano ya hapa na pale, na mwisho wa siku kufanya taasisi au shule kushindwa kufanikiwa na hata ile ndoto iliyokuwa imekusudiwa kupotea. Lakini miaka 40 si haba, mnastahili hongera sana sana sana. Mlianza nursery school na sasa mmepanuka, na kwa kweli kwa namna moja au nyingine shule binafsi zinasaidia sana kupunguza changamoto tunazozipata katika shule za sekondari za serikali. Maana yake kama kuna kuwa ni kama unavyoweza kuona hospitali za serikali na hospitali za watu binafsi, na watu kwenye nafasi zao, kila mmoja anapata nafasi ya kuchagua wapi aelekee. Kwa hiyo mimi la pili niwapongeze sana. Sambamba na hilo, nimepita kuona baadhi ya maeneo, nimefurahishwa na miundombinu mizuri na mazingira mazuri yanayotoa fursa ya watoto kusoma vizuri na hatimaye kupata matokeo mazuri. Nawapongeza kwa kuhakikisha mna mazingira mazuri ya michezo, lakini pia hata mkakati mlionao wa kuhakikisha mmeboresha madarasa yenu ili yaweze kukidhi viwango vya kimataifa na hatimaye kumfanya mtoto atakayesoma hapa na atakayesoma Paris wasione tofauti. Hongereni sana kwa mipango na maendeleo makubwa mnayofanya. Kama mwanao anapata elimu bora, shule hiyo wewe ni ya kuiombea iendelee kufanya vizuri. Lakini kama mwanao anapata elimu bora na wewe unataka shule hiyo iharibikiwe, maanake wewe una matatizo ya akili.
Na kimsingi yawezekana hata unampeleka mtoto wako tu si kwa sababu ungependa asome, lakini kuna watu wamekulazimisha umpeleke shule. Kwa wale wote ambao wanahangaika, ziko taratibu za kurekebisha mambo, ziko hatua za kuchukua muweze kupata usawa na haki mnayotaka kuipata katika maeneo husika. Lakini unapoandika barua alafu uandike hata wewe ni nani, unapatikana wapi, manake si tu kwamba hauitakii mema ile shule, lakini pia humtakii mema hata mtoto wako. Ninafahamu ya kwamba mzazi makini, mzazi anayejitambua, anapofuatilia elimu ya mtoto wake na hata anapotaka kumpeleka mtoto wake kwenye shule, ana mambo mengi ya kujiuliza. Mojawapo ni ufaulu wa shule yenyewe, lakini la pili mazingira ya mtoto wake kusoma, la tatu walimu walioko katika shule husika kama wana uwezo mzuri wa kufundisha watoto, lakini la nne nidhamu na maadili ya mtoto wake katika shule atakayokwenda kusoma, la tano hata ada anayokwenda kuipata. Lakini mwisho wa siku kuangalia shule hii imesajiliwa na inafuata taratibu zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio sehemu pekee unaona ni vyema umpeleke mtoto wako akasome, kwa sababu hata akimaliza shule una uhakika ataendelea na vyuo vikuu na ataendelea kupata elimu katika misingi ambayo inastahili. Sasa ukiona inafika hatua vigezo vyote hivyo vipo na shule imekaa zaidi ya miaka 40 na ilianza na chekechea mpaka sasa imepanuka kwenye kiwango hiki, na shule yenyewe inawapenda watu wenye mazingira yote, hata kufikia hatua watoto wenye autism nao wamechukuliwa zaidi ya 80 na bado wanafikiri kuweza mazingira mazuri ya kuwachukua, bado nataka uiangushe. Wewe ni adui